Nguvu. Sisi tunakuja kama binadamu kutoa pole ya kawaida, lakini rohoni yupo Mungu ambaye anaweza kuganga hata vidonda vinavyouma sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni hawakumbuke. Lakini ndugu zangu wananchi na Watanzania wote na wachungaji wote mnaotusindikiza tunapokuwa tumelala ndani ya jeneza, sisi kama chama tunakuja kwenye hii misiba sio kwa bahati mbaya. Tunakuja kwa sababu mpendwa wetu ametoka kwenye hii dunia ambayo tulikuwa tunafanya naye kazi. Tumeona mara nyingi maskari akifa askari anasindikizwa na askari wenzake. Mchungaji akifa, wachungaji hapa angekuwa hata 700 wanafika. Mwanakwaya akifa, wanakuja wanakwaya wengi kumsindikiza muumini wenzao. Na Wakristo hivyo hivyo tunatiana moyo kwa sababu ndo kazi ambayo tumebaki nayo. Lakini wachungaji walio wengi wametiwa hofu na serikali iliyopo inayotumia nguvu kuliko kuwapenda wananchi wake. Wanaogopa hata kutenda haki. Wakiona Chadema wanahisi sijui wameona kitu gani. Sisi ni chama cha siasa kilichosajiliwa kama vyama vingine vilivyosajiliwa. Kwa ni waombe, tunapokuja kutoa huduma kama hii, msitubeze, msitudharau wala msituseme vibaya. Hatukuja kwa bahati mbaya. Tumekuja kwa makusudi ya Mungu kuja kuwaliwaza wenzetu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Lakini nimeona mara nyingi sasa hivi wachungaji wengine wanaelimika. Jamani, ndugu zetu wachungaji, hatuko salama, dunia imekwisha. Mnahitaji tu kuiombea Tanzania na watu wake ambao wako ndani ya Tanzania. Leo padri ametekwa Songea, kuna wachungaji wanafungiwa makanisa vile tu wakisema ukweli. Sema ukweli, hata ukifa kwenye ukweli Mungu atakupokea. Msipindishe ukweli kwa sababu mnaogopa eti serikali ya CCM. Nawaombeni sana ndugu zangu. Mimi nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Kwa kweli nitaongea ukweli mpaka siku naenda kaburini. Hata nikitoka hapa nikitekwa nikauawa, wale mtakaoweza kuja kunisindikiza njooni mnisindikize, nitakuwa nimetimiza kusema ukweli ambao Mungu anapenda. Tukisema uongo tutakuwa tunadanganyana. Mimi mnavyoniona nilikuwa nimeenda kanisani. Wachungaji hao wanatuandikia barua twende tukachangie kanisani. Na sisi kwa sababu tunampenda Mungu na tunapenda Chadema tunaenda kuchangia. Tuko kuchangia, umevaa tu nguo ina rangi ya Chadema, tulikuja kuchunguliwa kanisani pamoja na mchungaji. Watu watano na mchungaji akawa wa sita. Tumekaa siku 4 lock up. Kwa nini mmevaa nguo za Chadema kanisani? Nataka niwaambie wachungaji, msipoomba, wakina mama msipoomba, watu wote mliopo hapa msipoomba, ili taifa hatutakufa Chadema tu. Polepole ni CCM mpaka leo mama yake analia. Polepole ametekwa na ameuawa, hatujui aliko. Mama yake mpaka leo anapiga kelele, hajui afanye nini. Kuna kiongozi wa CCM mkoa wa Lindi ametekwa, ni mwana CCM. Wakitumaliza sisi wataanza kulana wao kwa wao, hata baki mtu. Leo sisi tukisema tunanungunika kwa sababu kiongozi wetu mkuu anashikiliwa polisi, Chadema mnaongea siasa. Kwani Tundu Lissu hayuko ndani mpaka leo? Hateseki, hana baba wala mama, hana watoto, anaumia. Ndio maana sisi tunamsemea, yeye hawezi kusema yuko lock up. Kwa nini tusiseme wakati tuna maumivu? Ndugu zangu, kwa nini mama yake Polepole asilie wakati mtoto wake pekee amuone? Kama sisi wanawake leo tukiweka kwenye ushabiki wa vyama, sisi kama Chadema tumesema hatugombei, hatu maumivu. Ndugu zangu, kwa nini mama yake Polepole asilie wakati mtoto wake pekee amuone? Kama sisi wanawake leo tukiweka kwenye ushabiki wa vyama, sisi kama Chadema tumesema hatugombei, hatuweki wagombea, hatutaki ndugu zetu wakafe. Ndio maana tumekaa kimya. Lakini tunasema Chadema Kyela ipo na itaendelea kuwepo na itaisha leo wala kesho. Haipo mtu wa kuimaliza Chadema. Kwa maana hiyo sisi akifa mwanachadema mwenzetu tutakuja kusema, tutasema, tutaongea. Kwa hiyo msigombane, msigombane, msigombane. Serikali ya CCM ndio inasababisha yote haya. Watu wamewatia hofu, watu hawataki kuongea ukweli. Msigombane, msigombane. Sisi tunakuja kumzika mtumishi mwenzetu na tuna rambirambi zetu tutatoa kwenye utaratibu. Msigombane.
Dani, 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 Dani. Dani, Dani nisikilize. Dani tulieni, Dani tulieni, hakuna kitu kinaweza kufanyika. Tulieni, ngoja nimalize kwa kusema hivi. Dani tulieni, acheni, msiweke taharuki. Msiweke taharuki, acheni. Dani ondoka hapo. Michael, kila mtu akae mahali pake. Acheni, msiweke taharuki. Hii ndio serikali ya CCM wanaoiabudu. Sisi hatuwezi kuiabudu CCM. Hatuwezi kuabudu sisi, hatuwezi. Hatuwezi kuiabudu CCM. Acheni, naomba mtulie, tumalize tuondoke.
Jamani, tutawanyika kidogo hapa, turudi nyuma. Viongozi, tusikize utaratibu wa familia. Tunaomba tusikize utaratibu wa familia, tutawanyika, turudi nyuma. Jamani, turudi nyuma, tusikize utaratibu wa familia. Turudi nyuma, tusikize utaratibu wa familia. Turudi nyuma, tusikize utaratibu wa familia jamani.
Ni nani?
Sawa. Hapa sisi tumekuja kumzika kamanda wetu, kwa hatuwezi tukaogopa. Wangapi wamekufa? Sawa. Hapa wamekufa wengi.
Naomba tusikilizane.
Yule amekufa, sawa.
Naomba tusikilizane jamani.
Kwa hiyo hata sisi tutakufa siku moja, hatuwezi kumuogopa mtu yeyote hapa.
Naomba tusikilizane. Naomba utulivu, naomba utulivu.
Huu msiba ni wa kwetu, tutamaliza, tutamzika ndugu yetu, tutaondoka.
Naomba utulivu.
Wao ndio wanaoleta taharuki, sisi hatuna shida.
Kwanza tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Jamani, naomba utulivu. Jamani, hapa tumekuja kwa ajili ya msiba, tumekuja kwenye maombolezo, hapa hatukuja kwa ajili ya vita.
Ndio hapa kwenu.
Wote tumekuja kwa ajili ya kumsitiri mwana wa Ageni. Naomba utulivu. Jamani, naomba utulivu. Naomba utulivu, naomba utulivu.
Huu msiba ni wa kwetu, tutamaliza, tutamzika ndugu yetu, tutaondoka.
Naomba
Wao ndio wanaoleta taharuki, sisi hatuna shida.
kwanza tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Jamani, naomba utulivu. Jamani, hapa tumekuja kwa ajili ya msiba, tumekuja kwenye maombolezo, hapa hatukuja kwa ajili ya vita.
Ndio hapa kwenu.
Wote tumekuja kwa ajili ya kumsitiri mwana wa Ageni. Naomba utulivu. Jamani, naomba utulivu. Naomba ratiba iendelee, tuendelee kwenda kwenye mazishi. Tuendelee na ratiba, tuende kwenye mazishi. Mchungaji, jamani, naomba tutulie, naomba tutulie. Jamani, naomba tutulie. Njoo mama. Naomba bwana utaratibu, mwenyekiti wa kitongoji, naomba uje utoe neno na utaratibu, tuendelee na mazishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukoo uje uongee, alafu tuendelee na mambo mengine. Naomba ukoo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliyesimama hapa mbele nimesimama kwa niaba ya familia.
Kamuuliza mwenyekiti. Akamuuliza mwenyekiti wangu yule pale. Mimi siwezi nikakujibu chochote.
Sasa ninaomba utulivu. Jamani, naomba utulivu.
Usilete aliyekuruhusu kuchukua picha ni nani? Mimi ndio mwana ukoo. Unachukua picha kwa ajili ya